Robi. Robi, wewe ndio chanzo cha kifo changu. Robi, angalia mimi ninapoteseka, naomba unisaidie. Robi, nisaidie. Robi. Robi, hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kuniokoa kwenye hili. Robi, mume wangu, niangalie mimi nateseka. Robi, naomba unisaidie Robi. Jamani.
Kumbe mbona umechelewa?
Simekuwa namalizana na wale watu wa kaburi.
Robi, wewe ndio unaweza kunisaidia mimi, nisaidie mwenzio. Nisaidie. Robi. Robi.
Kinachokuuliza we nini eh? Tatizo lako wewe jeuri, we jeuri sana wewe.
Lakini kwa nini mmenifanyia hivi? Kipindi mnafanya hayo yote hamkujua kama mimi nina mtoto? Mama, hebu angalia mwanangu anavyoteseka.
Kwani kipindi hicho unaniletea jeuri mimi, unaniambia maneno ya jeuri, ulikuwa hujui kama wewe una mtoto eh? Si ulikuwa unajua kama wewe una mtoto? We jeuri, we jeuri sana wewe, ulikuwa hujui. Sasa sikiliza nikwambie, sasa hivi ndio wakati wa kutesa mjukuu wangu mimi. Yaani huu wakati huu mjukuu wangu mimi ndio wakati wa kutesa, sijui unalielewa?
Usifanye hivyo.
Shikamoo bibi.
Mahaba za hapa.
Salama tu, mimi ndo nilikuwa nataka nitoke hapa.
Nisikutane naye, yaani yule mi nimemweza, unajua nimemweza yaani wakati natoka msibani nikutana naye hapo njiani, anavyohangaika, nisaidie, nisaidie mimi, nisaidie jamani, na kulia kabisa machozi, nisaidie.
We,
Nikamwambia no, nani wa kukusaidia wewe? Nani wa kukusaidia wewe? Si jeuri wewe.
yaani bibi jamani, mimi nimefurahi kuka kabisa, nisaidie maskini. Najua anaonekana.
Yaani anaongea kabisa, nisaidie. Nikamwambia wewe, si ulikuwa unaniongelea mambo ya kijeuri wewe eh? Maneno kibao ya jeuri. Leo tena nani akusaidie wewe? Akusaidie nani?
Mimi nampenda sana Robi bibi, na unajua. Yaani mimi nikifika pale nikiwa mke
Niachie mimi yote hayo, niachie mimi. Si unanijua mimi, si unanijua? Sasa sikiliza, ngoja nikwambie, yule hatumli nyama, yule pale hatumli nyama kabisa.
bwana.
Haki ya Mungu, yule mwache hata kitange atangetange, hangaike hangaike mpaka Mwenyezi Mungu alivyompangia kifo chake ndio atakuja kufa.
Yaani bibi, mimi nitafurahi zaidi siku ndo nafika kwenye ule mjengo wa Robi. Fanya kama unaona. Yaani kwanza umaskini kuishi.
Si unanijua mimi? Niachie mimi.
We,
Yaani niachie mimi.
mimi nimekuachia tayari.
Umeona?
Ah, mimi nimekuachia bibi.
Basi yule pale atakoma ubishi.
Ah, bwana, lakini mimi si natoka. Unifurahisha kweli.
Vipi, mbona unageuka geuka nyuma?
Nimegundua kifo cha dada yangu anayehusika ni nani.
Hii ni mipango ya Mungu.
Bibi Walda na mjukuu wake ndo wanahusika katika hili.
We Mao, unajua mambo unaongea ni makubwa, na wewe umejuaje?
Nimemshuhudia kwa macho yangu yule bibi na mjukuu wake wakiwa wanazungumza.
Mawa, naomba achana na haya mambo yasije yakakukuta makubwa.
Aya, siachane nayo.
Kwa kuwa namjua na nawajua.
Unajua kifo cha mke wangu kinanitatiza sana, yaani kinanipa mawazo mengi, kwa sababu imekuwa ghafla ghafla tu, yaani tu pa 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 hospitali mtu anakufa. Kiukweli kuna kitu hapa.
Kivipi yani? Mbona hapa sijakuelewa?
Yaani hata sijui wewe unamaanisha nini. Ujue mume wangu, hizi dharau zako zitakuja kukuponza hivi. Sipendi unapokuwa kila ninachokuambia wewe au kichukulii maanani. Hivi kwa nini kila ninachokuambia mimi wewe unanipuuzia?
Sio kama napuuzia, ila napaswa kuchukua maamuzi yaliokuwa sahihi, kama unachoniambia kina ukweli au hakina ukweli. Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu kutoa maamuzi. Na kwa upande mwingine mimi naamini inatokea ni kwa sababu tayari wewe ni mwanamke, kuna wivu ndani yake, lazima uingie kutokana na matukio ambayo yanaendelea. Kwa siwezi kufanya maamuzi ya haraka hivyo unavyotaka.
Hivi unajua kuna vitu vingi sana mimi vinanikuta lakini sikwambii kwa ajili ya dharau zako.
Oho, kama kipi?
Mfano jana usiku. Yaani jana usiku nimeota ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya sana kiukweli. Sana. Yaani nimeota kama imewekwa ndani ya jeneza. Alafu kuna watu wamezunguka. Wana makamo fulani hivi, yani wazee si wazee kama mabibi sijui. Yaani nimeshindwa kuwatafakari lakini ni wengi.
Oho, hiyo ni ndoto tu. Unajua mara nyingi ndoto ni mawazo ambayo tunayafikiria sana mchana, alafu usiku anajirudia katika mfumo wa ndoto. Japo pia watu wanasema pia muda mwingine pia nazo ndoto zinatuonyesha maono ya baadaye, lakini kwa mimi naamini kwa hicho ulichoniambia, hiyo ndoto tu.
Hiyo ndo shida yako. Yaani hapo tu. Kwa hiyo ina maana mimi nikikutwa na kitu kibaya nisikwambie. Kila nikijitahidi kukuelekeza nakutwa na vitu vibaya, unachukulia masiara, unachukulia utani. Tena mbaya zaidi kuna mtu namuona kabisa. Yule nani yule?
Nani unayemwona? Eh? Nini? Mke wangu, nini shida? Eh? Aibu hata masi yako. Nini? Kichwa kinauma ghafla tu. Eh? Skin. Nini? Ngoja ngoja. Shida. Mke wangu hakuwahi kuugua kichwa, hakuwahi kuugua moyo toka namfahamu na toka nimemuoa, na ukifuatilia historia yake ya nyuma hajawahi kuwa na maradhi ya moyo kabisa. Ghafla tu bubu anajisikia vibaya moyo, kumpeleka hospitali mtu anakufa. Yaani kabisa, yani kuna kitu ambacho kinaendelea hakiko sawa.
Sasa tuache leo usiku ipite, alafu kesho mimi nitakupeleka kuna sehemu huko, ndo tutajua kama ni mpango wa Mungu au kuna mkono wa binadamu umeingilia kati. Utapata majibu yote unadhani.
Sawa.
Vipi Daidi?
Safi, kwema.
Kwema.
Vipi Biwa yupo?
Eh, yupo, nimemwacha nyumbani.
Sasa basi umwambie asitoke anisubiri. Mimi naenda nyumbani hivi mara moja kwenda kustiri nywele zangu, nataka nielekee msibani. Kwa hiyo kabla sijaenda msibani nitapitia.
Basi haina shida. Aya, bye. Ah.
Biwa. Biwa.
Hey.
Hivi mnajua mmefanya mistake kubwa sana. Ameyasikia yote na amekusikia kwa kinywa chako ukiongea kwamba wewe ndio umehusika kwenye kifo cha dada yake.
Roba. Roba mimi.
Ila usijali, kuna kitu nimekifanya. Sidhani kama atanyanyua mdomo wake kuongea.
Sana. Umekuwa. Yaani umekuwa, yaani sasa hivi nakuaminia kabisa. Yaani wewe ndio kukukabidhi mimi mikoba na kuunganisha katika yani mitambo yote, utakuwa mkubwa.
Mimi nadhani huko ndo tutaenda kupata majibu yote kwa mimi.
Sawa. Ndugu, kuna kitu nataka nikwambie.
Aha.
Na. Na. Na.
Vipi shehe?
Au basi.
Hivi umemwelewa kweli?